Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni Enock Inonga kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na akihusishwa zaidi kwenda katika klabu inayofundishwa na Nasreddine Mohamed Nabi ambaye huyu alikuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africa ambaye kwa sasa yuko Far Rabat ya kule nchini Morocco na inafanya vizuri kweli kweli, na kitakwimu mpaka sasa Nasreddine Nabi ni kocha ambaye ameleta makali makubwa sana katika timu ya Far Rabat na anahitaji kuongeza safu ya ulinzi ambao utakuwa madhubuti kweli kweli, na mmoja wa watu ambao amewaona kuweza kuongeza chachu na kuweza kuimarisha ngome yake ya ulinzi ameona kwa Enock Inonga. Simba inasemekana kuwa tayari wameshaanza kuingia na machale na kuona kabisa uwezekano wa kuweza kumbakisha Enock Inonga katika msimu ujao imekuwa ngumu zaidi. Wameingia machakani na kuweza kusaka mtu ambaye anaweza akaziba pengo lake vyema kabisa. Kuna mchezaji anaitwa Yakub Issa Ramos. Yeye huyu hupendelea sana kumfuatilia Sergio Ramos ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Real Madrid, amekuwa ni role model wake. Kwa hiyo na hata nchini Ghana wamezoea kumuita hivyo, wanamuita Yakub Issa Ramos ambaye huyu ana umri wa miaka 26 na uzito wa takribani kilogramu 73. Huyu ni mchezaji ambaye anaonekana ni kinara kwelikweli kwenye kufanya blocking za mpira, lakini pia amekuwa mzuri hata kwenye kuanzisha mashambulizi pale ambapo timu inapokuwa na umiliki wa mpira. Huyu ni raia wa Ghana, lakini kwa sasa anakipiga timu ya Stade Malien ya kule nchini Mali, na Simba inaonekana kabisa kuwa wapo mawindoni katika kuisaka saini ya mchezaji huyo, na kwa asilimia nyingi inaonekana kabisa kuwa wanakwenda kuwini bato hiyo ya kuweza kumuingiza katika viunga vya Msimbazi. Hawa ni Simba Sports Club ambapo wanakwenda kutengeneza namna gani ambao wanaweza kuimarisha safu yao ya ulinzi, kujipanga zaidi na michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu ujao endapo wakimaliza vyema katika msimamo wa ligi, lakini pia kujipanga na ligi za ndani ikiwemo CRDB Confederation Cup, ikiwemo NBC Premier League, Mapinduzi Cup, na kama unavyofahamu kwa sasa TFF ikishirikiana na shirikisho la mpira la kule visiwani Zanzibar wameweza kurejesha ligi ya Muungano. Kwa hiyo michuano itakuwa mingi kwelikweli, na kama kutakuwa na wachezaji wa kaliba kama hii, basi inawezekana kabisa Simba kuweza kujiimarisha zaidi. Mwana Steam TV, hilo nimeona niweze kukusogezea kuwa no Enock Inonga no problem, kwa sababu akija Yakub Issa Ramos hakika watakuwa wamelamba dume kwelikweli hawa wana Msimbazi, wana Lunyasi ambao wanaweza kumtolea macho beki huyu kisiki kabisa, raia wa nchini Ghana, lakini kwa sasa anakipiga katika klabu ya Stade Malien ya kule nchini Mali. Basi wewe kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza hapo, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda katika studio za Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.